Karibu tena mpendwa, tuweze kuendelea na fundisho letu. Katika sehemu hii ya pili ya fundisho letu, mpendwa, ningependa tuingie kwenye maandiko na tena ningependa tuweze kuona amri ya 5, ya 6, 7, 8, 9, 10. Lakini kabla ya kuingia kwa hayo, hebu tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, katika sehemu ya pili naomba tena uniongoze kama ulivyoniongoza sehemu ya kwanza, ili yale yote tutaweza kujifunza yawe yametokana na wewe. Hivyo takasa midomo yangu ninene atokayo kwako, ambayo atasaidia watoto wako kukujua zaidi na kuyajua mapenzi yako. Nami kadhalika nibariki sawa sawa unapobariki msikilizaji mpendwa. Hebu maandiko ambayo tutasoma sasa hivi, Roho yako Mtakatifu atusaidie kuyaelewa, kisha yale tutajifunza yaandike ndani ya mawazo yetu, ili atutengeneze tuumbike upya tufanane na Yesu. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini. Amen. Sasa mpendwa, kabla sijaendelea na fundisho langu, nilikutajia kitabu cha Warumi sura ya 11, ni pale kuanzia 13 mpaka 24. Lakini hebu nikusomee 16 mpaka 18. Nasema, na malimbuko yakiwa mataifa, kadhalika na ndonge lote na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini wapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mseituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mseituni wa unono wake. Ukawa mshirika na shina la mseituni na unono wake. Usijisifu juu ya matawi yale, na ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, ndio, si wewe ulichukuaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe. Lile shina ama mti ni mfano wa Israeli. Wewe mtu wa mataifa, mimi mtu wa mataifa, ambao tulikuwa matawi ya msituni, tukakatwa tukapandikishwa kwenye mti ambao ulikuwa katika shamba, ili tupate ule unono wake. Kwa njia nyingine ni ya kwamba ile mibaraka ambayo wana wa Israeli pewa ikapate kuwa yangu. Ndio sababu yule mwimbaji wa wimbo wa kiroho ambao nilikwisha kuimba aliimba, rĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta mĩthiĩre ya Isiraeli, nĩguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Wakati mataifa yatajifunza yale mambo Waisraeli walipewa, watajifunza hayo na wayashike, ndipo sasa watasalizwa, wataweza kupandikizwa. Ndio Biblia imesema kupandikizwa. Tutaweza kusalizwa katika hao, tutaweza kuunganishwa na mbegu yao. Ndio sasa tuweze kuwa Israeli, ili ahadi ambayo Ibrahimu aliahidiwa kulingana na Wagalatia 3 ikapate kuwa yetu mpendwa. Na ndio ninakwambia kwamba zile amri 10 walizopewa wana wa Israeli zinakuwa zetu kwa sababu tumefanywa Waisraeli kwa kumwamini Yesu. Maana kumbuka Yesu alisema hakutumwa kwa wengine ila ni kwa wana wa Israeli. Tulisoma hivyo mpendwa. Nilisoma katika Mathayo sura ya 15 fungu la 24. Hata nikitaka kurundia si vibaya kurundia neno. Nilisoma katika Mathayo ile sura ile ya 15 24. Yesu akasema nini? Akasema sikia. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na kumbuka pia nilikwambia katika Mathayo 10 fungu la 5 na 6, Yesu aliwaambia wasiende kwa mataifa wala kwa Samaria, lakini waende kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Kwa hivyo sasa mimi kwa kumwamini Yesu nimefanywa Muisraeli, si wa kimwili ila wa kiroho. Ninahesabiwa kuwa mimi pia ni mtoto wa Ibrahimu. Mungu ambaye ni baba wa Ibrahimu anakuwa Mungu wangu, maana mimi nimekuwa mtoto wa Ibrahimu kwa sababu ya Yesu. Sasa sikia mpendwa, twende amri ya 5. Ya 5 inasema katika Biblia, katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 12 inasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Katika zile amri 10 hakuna nyingine umepewa ahadi ya kuishi, ila ni ya 5, ya kwamba ukiheshimu baba na mama utapewa Nirudie tena, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Sasa ndio twende kwa amri ya tano ya Korani. Amri ya tano ya Korani iko katika Mbani Israeli 17 aya 23 kurasa 375 inasema, na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yoyote ila yeye tu. Ndio, na ameagiza kuwafanyia wema mkubwa, yaani wasasi, kama mmoja wao akifikia uzee, naye yuko pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie hata ah, wala usiwakemee, na useme nao kwa msemo wa heshima kabisa. Yaani Korani imesema kama unaishi na wasasi wakati wamezeeka, ambao ni baba na mama, uko karibu na wao, waheshimu, wasaidie, na hata usiwaambie ah. Akikwambia jambo, unaona saa zingine mtoto anaambiwa na baba au mama, fanya kitu fulani, ama njoo, anasema ah. Lakini hapa Korani inasema hata usiwaambie ah, na uwaheshimu. Amri ya sita katika Biblia Kutoka 20 fungu la 13 inasema usiue. Nayo Korani, amri ya sita katika Korani inasema katika kitabu cha Korani An-Nisa ya 4 aya ya 29 kurasa 109. Kumbuka ni Korani kwa lugha ya Kiswahili inasema, enyi mlioamini, msiliane mali zenu kwa ubatili, isipokuwa iwe biashara kwa kuridhiana baina yenu, hiyo inajuzu. Wala msijiue, wala msiue, wala msiue wenzenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuhurumieni. Biblia inasema usiue, lakini hapa Korani ikimalizia inasema hakika Mwenyezi, hapa kwa kumalizia inasema ya kwamba wala msiue, wala msijiue, wala msiue wenzenu, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuhurumieni. Imesema mawili, usijiue na usiue mwenzako. Unajua watu wanajiua kwa kunywa vitu vibaya ama kwa kujitia tanzi. Ndio Korani inasema usijiue na wala usiue mwenzako, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuhurumieni. Lini utahurumiwa? Iwapo wewe hutaua wala hutajiua. Hiyo ni amri ya sita. Twende ya saba. Ya saba katika Biblia ni Kutoka 20 fungu la 14 inasema usisini. Amri ya saba katika Korani, Bani Israeli 17 aya 32 kurasa 376 inasema wala msikaribia sinaa, hakika hiyo sinaa ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa. Amen. Sasa sikia mpendwa, imesema wala msikaribia sinaa. Usipoikaribia haitakukaribia. Usipoenda kwa mke wa mwenzako au binti wa mwenzako, yeye ni ngumu sana kuja kukuchukua. Mara nyingi ni wanaume wanaenda kwa wanawake wenyewe, ndio. Lakini Biblia na Korani imesema usisini. Hapa Korani imeongezea neno kusema wala msikaribie sinaa, hakika hiyo sinaa ni uchafu, ndio, na ni njia mbaya kabisa. Sasa mpendo, kama wewe unazini, utasema maandiko matakatifu na Korani haikukukataza? Utasema ya kwamba amri ya saba ya Mungu katika Biblia na Korani haikukataza? Ndio, twende ya nane. Amri ya nane katika Biblia inasema Kutoka 20 fungu la 15. Amri ya nane katika Biblia Kutoka 20 fungu la 15 inasema usiibe. Sasa amri ya nane katika Korani Arobakara aya ya 100, samahani nirudie, Arobakara ya pili aya 188 kurasa 43 hadi 44 inasema wala msiliane mali zenu kwa batili na kusipeleka kwa Mahakimu, ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi na hali mnajua. Unaona sasa, inakataza kuchukua mali unapeleka kwa mahakimu, unaenda unahongana ili uchukue mali ya watu, unahongana ili uchukue shamba la mwenzako, unahongana ili uchukue duka ama mali ya mwenzako. Lakini hapa Qurani imesema hapana, imesema hapana. Nirudie tena, inasema wala msiliane mali zenu kwa batili na kusipeleka kwa mahakimu, ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi na hali mnajua. Yaani unajua kwamba shamba hili si langu, ni la fulani, na unataka kulichukua maana we ni tajiri. Biblia imesema usiibe, Qurani pia imekataza. Amri ya 9 katika Biblia, Kutoka 20 fungu la 16 inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Qurani, amri ya 9 katika Qurani, Al-Haji 22 aya ya 30 kurasa 445. Wale ambao wana Qurani kwa lugha ya Kiswahili, nenda kurasa 445, sura ya 22 aya ya 30 inasema, nataka niseme kwa kifupi maana imeandika kwa kirefu. Jiepuseni na usemi wa uongo. Jiepuseni na usemi wa uongo. Wewe na mimi tumeonywa kujiepusha na usemi wa uongo. Sasa amri ya 10 katika Biblia, Kutoka 20 fungu la 17 inasema, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Ndio. Twende amri ya 10 katika Korani, kitabu kiitwacho An-Nisa ya 4 aya 32 kurasa 110 inasema, wala msitamani vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yenu kwa vitu hivyo kuliko wengine. Wanaume wanayo sehemu kamili ya vile walivyovichuma, na wanawake nao wanayo sehemu kamili ya vile walivyovichuma. Na muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Wala msitamani. Usitamani kile mwenzako amepewa. Usitamani mibaraka ya mwenzako. Amebarikiwa, amenunua shamba, amejenga nyumba, amenunua gari. Usitamani. Wewe muangalie Mungu, muombe na Mungu atakubariki. Muombe Mungu atakubariki. Hiyo ni kweli mpendwa. Sasa sikia mpendwa, amri hizo 10 ndizo tumeambiwa tusifuate. Sasa swali kubwa ni hili: kwa kufuata zile amri 10, Biblia inasemaje? Ni watu gani wanahesabiwa kuwa ni watakatifu? Ni watu gani wanahesabiwa kuwa ni watakatifu? Nenda nami katika Ufunuo sura ile ya 14, sura ya 14. Nimekuambia nini? Ufunuo sura ya 14 na mstari ni ule wa 12 inasemaje? Inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wasisikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Watakatifu ni wale wasikao amri za Mungu. Ndio. Na sasa Mungu anasema ili tuonyeshe kwamba tunampenda, ni nini tathibitisha ya kwamba tunapenda Mungu? Nini tathibitisha kwamba tunapenda Mungu? Mpendwa, enda pamoja nami katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 5 na fungu la 3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tusisike amri zake, wala amri zake si nzito. Tukitaka kuhesabika ama kujulikana kwamba tumependa Mungu, Biblia imesema kupenda Mungu ni kushika amri zake na kuona kwamba sio nzito.
Lakini je, kama nitavunja moja itahesabiwaje? Enda pamoja nami katika Yakobo, katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari ule wa 10. Kama navunja moja ya hizo, Biblia inasema itakuwaje kwangu? Yakobo 2 mstari wa 10 ndiyo inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Fungu la 11, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa kuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Mpendwa, lakini je, ni watu gani wanatambulikana ama wanahesabiwa kuwa ni waongo? Ni watu gani Biblia inasema kwamba ni waongo? Enda pamoja nami katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari ule wa 4 inasema, yeye asemaje nimemjua, wala asisiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Sasa tukitaka tuweze kurithi uzima, Yesu alisema sharti tufanye nini? Enda pamoja nami katika Luka sura ni ile ya 18 na mstari wa 18. Luka 18 na mstari ni ule wa 18 inasemaje? Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona umeniita mwema? Mbona umeniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ni Mungu. Wasijua amri: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama. Sasa hebu rudi nyuma kidogo katika Mathayo sura ya 19:16. Mathayo 19 mstari ule wa 16 inasema nini? Mathayo 19:16 inasema, tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu mwema, nitende jambo gani jema nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari wa wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima shishike amri. Ukitaka kuingia katika uzima sishike amri. Mpendwa, sitaki kuendelea zaidi, lakini kuna swali watu wengi wamekuwa wakiuliza. Je, ni siku gani ya ibada? Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Watu wengi wanauliza hivyo, ukweli uko wapi? Mpendwa, tuko hapa na Korani, tuko hapa na Biblia, lakini ningependa turudi tena tuangalie. Sasa Biblia imesema ikumbuke siku ya Sabato itakase, lakini haikusema ni Jumaa, ni Jumamosi, ni Jumapili, haikusema. Lakini hapa Korani inasema badala ya kusema kumbuka Sabato, inasema ya kwamba Wayahudi walipewa Jumamosi, na wale ambao walivunja heshima ya siku hiyo, Mungu alitoa ahadi ya kwamba atawaua, na akasema atageuza nyuso zao zielekee kisogoni, na akasema watakuwa manyani. Sasa mbona Korani inasema Mungu alipatia Wayahudi siku ya Jumamosi? Na Wayahudi hao ndio tumeona kwamba ni Waisraeli, na ndio maandiko yametuonyesha ya kwamba sisi kwa kumwamini Yesu tunahesabiwa kuwa tu watoto wa Ibrahimu, na Ibrahimu ndio alikuwa ni rafiki ya Mungu. Mpendwa, nitapenda tuje tena tuangalie kwa nini Korani inasema Waisraeli walipewa Jumamosi kama siku ya mapumziko na wakakatazwa kutofanya kazi siku hiyo. Je, na kwa nini pia Korani inasema ya kwamba Waislamu hawakupewa Ijumaa? Hawakupewa Ijumaa iwe ni ya mapumziko. Ingawa wanaenda kusali siku hiyo, Korani inasema baada ya kusali wewe nenda katika kazi zako. Kwa nini wanasema hawakupewa Ijumaa? Je, hayo mambo yanamaanisha nini? Kwa nini hawakupewa Ijumaa? Kwani Ijumaa ina nini ndio hawakupewa? Hayo ndio nitapenda tuje tuangalie na mengine mengi. Asante mpendwa kwa kunisikiliza. Endapo ungependa kujua mengi ambayo nimefundisha, naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi. Mpaka leo nimetengeneza video zaidi ya 100. Ungependa kuziona zote? Ungependa kuona mafundisho yote? Tembelea channel ya YouTube yangu jina Pastor Mutuma Senior. Lakini ukitaka kujaona kwa njia rahisi, itabidi usubscribe. Mimi sisemi usubscribe kwa sababu ya kingine, ila ni kwamba hiyo ndiyo njia pekee itakusaidia kupata video zangu nyingi ambazo nimewahi kufundisha. Na tena Nikifundisha fundisho mara moja nilitume kwenye YouTube. Nikishafundisha katika redio, nikishafundisha na nilitume kwenye YouTube, hakika litaingia kwenye simu yako mara moja. Hata kama umelala na simu umefunga, ukifungua lile fundisho unalipata. Mpendwa, nakutakia baraka. Na nasema ya kwamba Mungu akusaidie, anisaidie na mimi pia, kwa sababu tumejua kwamba sisi pia ni Waisraeli kwa sababu ya kumwamini Yesu tukafanywa kuwa wana wa Israeli. Basi kwa kuwa tumetambua hayo, jua ya kwamba yote Waisraeli waliopewa ni yako. Unapaswa kuyazingatia, ninapaswa kuyazingatia. Na karibuni Yesu anakuja kuchukua watoto wake. Asante mpendwa, na kutakia baraka kwa wingi. Hebu tuombe ndio niweze kufunga fundisho hili mpaka tena tukutane Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 usiku katika redio Tulisa FM. Mungu akubariki. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, bariki msikilizaji mpendwa. Asante kwa kunipa nafasi kuongea naye. Ninaomba yote ambayo nimefundisha, ikiwa kuna mtu hataelewa, naomba Roho wako Mtakatifu amsaidie kuelewa, na kisha huyo Roho ayaandike ndani ya mawazo yake na mawazoni mwangu pia. Asante, bariki wasikilizaji wote wapendwa. Bariki redio Tulisa iendelee kudumu, iendelee kabisa kukua, ili kupitia kwayo wengi wafundishwe kukujua. Bariki mwenye redio hiyo aliyeitengeza, bariki manager, bariki hata wafanyikazi wa redio. Awaye yote kati yao usiruhusu wakafungukiwa. Pia bariki nchi yetu ya Kenya, viongozi wote wanaotawala. Amani yako itawale nchi yetu Baba. Ondoa ufisadi, leta umoja kati ya viongozi pamoja na wananchi wote. Bariki mataifa mengine yote ya Afrika Mashariki. Bariki Afrika yote na dunia yote kwa jumla. Ebu Yesu, jina lako lijulikane na wote, ndio wengi waandaliwa kwa ajili ya ufalme wako. Asante, bariki msikilizaji mpendwa mpaka tukutane naye tena Jumapili ijayo katika redio Tulisa masaa ya saa 2 mpaka saa 3 usiku. Niomba nikiamini, nimeomba nikiamini umesikia. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante msikilizaji, tukutane tena Jumapili ijayo kwa majaliwa ya Mungu.